Wananchi wametakiwa kujenga utaratibu wa kupima afya zao mara kwa mara ili kuweza kubaini aina ya magonjwa yanayowakabili na kuweza kupata tiba kwa haraka. Haya yamebainishwa wakati wa uzinduzi wa tiba ya bure kutoka kwa madaktari na wauguzi kutoka nchi mbalimbali walioweka kambi ya uchunguzi katika hospitali ya Teule wilayani Muheza. Jopo hilo la wahudumu wa afya ambalo linaratibiwa na taasisi ya Head Inc yenye maskani yake nchini Marekani lipo wilayani humo kwa ajili ya kuchunguza afya za wakazi wa wilaya hiyo.
Changamoto ambazo tumekutana nazo nyingi ni magonjwa ambayo yanaweza kuzuilika, kwa maana kwamba watu wengi ambao wanakuja aidha wanajua kwamba wana magonjwa hayo kama ni ya sukari au ni ya presha, lakini wengine wanasema najua lakini situmii dawa. Mama zangu, dada zangu, kaka zangu, ukishajulikana una sukari au presha lazima utumie dawa kila siku.
Pamoja na huduma hizi zinazofanyika, naamini kabisa Head Inc mkijikusanya vizuri mtaweza, pamoja na madaktari na diaspora wetu wengine, mtaweza kufanya jambo kubwa zaidi na zaidi na zaidi. Ningependa siku moja nione hata ambulance imeandikwa ya hospitali alafu ina nembo imeandikwa Diaspora Head Inc. Tunafahamu hata huko Marekani kuna vyanzo vingi vya kupata ufadhili. Mnaweza mkaomba kwamba tuna hospitali zetu ambazo zina matatizo haya na haya, zinakosa ambulance, labda mochwari zake haziko sawa sawa, vyumba vya kuhifadhia maiti. Kwa hiyo mnaweza mkakaa na uongozi wa hospitali mkaona labda ni matatizo gani ambayo wanafesi zaidi, wanahitaji huduma gani zaidi.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Muheza Mwanaasha Tumbo amesema kuwa serikali imekuwa ikifanya maboresho makubwa katika sekta ya afya. Lengo ni kuhakikisha wananchi wake wanapata huduma bora.
Lazima uwe na afya njema ndio utaweza kufanya kazi. Na ndio maana serikali inasimamia kwa makini kabisa masuala ya huduma za afya. Inajenga vituo vya afya, inajenga hospitali za wilaya, inatoa madawa katika kila maeneo, lakini pia inahakikisha watumishi wa afya sasa wanapatikana kila sehemu.
Naye mbunge wa jimbo hilo Balozi Adadi Rajabu aliwataka wananchi kujenga tabia ya kupima afya zao angalau mara moja kwa mwaka ili waweze kujua hali zao.
Hata kama uumwi, lakini ukiwa mara kwa mara unapima, ni rahisi kugundua kama una ugonjwa. Ugonjwa unapogundua mapema ni rahisi kutibika.
Kambi ya matibabu ya bure iliyoko wilayani Muheza inatarajiwa kudumu kwa muda wa siku 5, huku jumla ya wananchi 450 wakiwa tayari wameshapatiwa matibabu, na magonjwa ya macho na kinywa ndio yameonekana na waathirika wengi zaidi. Amina Omari, Mtanzania Digital.